Or neighbors makes you cry.
Wamekufanya ulie kwa sababu haukuwa na hekima.
They did it because you didn't have wise.
Wamekufanya ulie kwa sababu uliwaamini kupita kiasi.
They make you to cry because you trusted them.
Uliwaamini kupita kiasi,
You trust them more.
na wao wakatambua kwamba umewaamini.
And then they know that you trust them much.
Mwanadamu anapokutambua kwamba wewe umemwamini,
Human being, when he knows that you trust him,
anaweza akakufanya ukalia kupita kiasi,
he can make you to cry more.
na anaweza akakufanya ukajuta.
And he will make you to remember all the day of your life.
Kwa hiyo hutakiwi kumwamini mwanadamu kupita kiasi,
So, you don't have reason to trust a human being more.
maana mwanadamu anaweza akakosea,
Because human being can make fault, can make errors.
maana mwanadamu anaweza akamwacha Mungu,
Because a human being can live, can live against God.
maana mwanadamu anaweza akaenda kinyume na Mungu.
Because human being can go against God.
Ni wangapi ambao wamelizwa na marafiki?
How many have been
Ni wangapi ambao wamelizwa na marafiki?
crying because of friends?
Hata wewe unayeniangalia kupitia WhatsApp, Instagram na Twitter,
Even you are watching me through Instagram, Facebook, and Twitter.
wako watu wamekufanya ukalia.
There is people that make you cry.
Ninaongea na wewe sasa unayeniangalia katika mtandao,
I'm talking to you who are listening or watching me on the social media.
kwamba wako watu wamekufanya ukalia,
There is people that can make you to cry.
kwamba wako watu wamekufanya ukajuta.
There is people that can make you to be in errors.
Usiwaamini kupita kiasi, usiwaamini kupita kiasi, maana ukiwaamini watakulia, watakuliza.
Don't trust them. Don't trust them much. Because when you trust them, they will make you cry.
Methali ya Sulemani inasema kwamba hekima yako itakufanya uweze kuvuka viwango vingine.
The scripture says that your wife will make you to reach the goals.
Unapanda hatua kwa hatua,
You will go step by step.
utapanda hatua kwa hatua.
You will jump step by step.
Utakapokuwa na rafiki,
When you will have a friend,
umfanye amjue Mungu zaidi kuliko kukujua wewe,
make sure that you make him to know God more than you.
maana akimjua Mungu hatakufanya ulie.
When you believe in God and trust in God, He will not make you to cry.
Halo, halo.
Power of God. Power of God.
Rafiki yako akimjua Mungu atakufanya usilie,
If your friends believe in God, He will not make you cry.
kwa sababu atamwogopa Mungu,
Because you will fear God.
na hivyo ataogopa kutenda dhambi,
So we will no longer dare with sin.
ataogopa kukutendea dhambi,
He will not be able to do something wrong to you.
hatakubali kukuona ukilia,
He will not let you to cry, to see your tears.
kwa sababu ataogopa dhambi atakayoifanya.
He will afraid the sin that he's going to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo
Tonight,
nahitaji ubadilishe moyo wako.
I need you to change your heart.
Usimwamini mtu kupita kiasi.
Don't trust much human being.
Usimwamini rafiki kupita kiasi.
Don't believe friends or peers more.
Mfanye rafiki amwamini Mungu kupita kiasi,
Let him believe in God only.
maana akimwamini Mungu atakupenda,
Because when you believe in God, He loves you.
kwa sababu Mungu ni upendo
Because God is love.
na Mungu anawapenda watu.